Eh bana, acheni acheni acheni. Matho hujawasha.
Naam, bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa, na hali hii inaendelea. Naam.
Mheshimiwa, samahani Mheshimiwa Mbowe.
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samahani. Samahani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Hapa.
Ngoja ongea maliza.
Ngoja basi.
Mheshimiwa, tunakuomba.
Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna kwani mfinya?
Univuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivute.
Mwelekeze. Wewe mshike.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi? Hey.
Njoo, njoo, njoo.
Wewe mwelekeze. Sikiliza.
Anaweza kamaliza alafu
Niki.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini? Sija.
Wewe nielekeze.
Njoo, njoo
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
twende.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee, Mheshimiwa Mbowe. Twende sasa, twende.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Nifuate, nifuate. Twende, nifuate.
Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia Bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Mtaondoka na nyie. Mtaondoka na nyie.
Tuseme na tusikike.
Uondoke kwa ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa?
Amekuwa arrested.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Sikia, anamuuliza kama umekamatwa.
Ameshoot kwa kataa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu. Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule, rusha.
Hawa hapa ni askari na wamevaa.
Naam.
Piga gari. Mwambie nani anachukua gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari. 400, 400, 456.